Na mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa kuhusiana na janga la korona, ni kwamba ukahaba unatishia kuwa ajenti mpya ya msambao wa ugonjwa wa COVID-19 katika miji ya mipakani humu nchini, huku madereva wa malori tayari wakitambuliwa kuwa kiungo dhaifu kwenye vita dhidi ya msambao wa virusi vya korona. Makahaba wataendelea kutangamana nao kila siku na kusababisha kuenea kwa ugonjwa huo.
Kituo cha mpakani cha Busia ni kitovu cha biashara ya aina yake kwa magari mengi yaliyoko mpakani kutokana na usafirishaji mizigo na huduma nje ya nchi hii. Kupimwa kwa wakazi katika sehemu kama vile Busia na Malaba katika kaunti ya Busia kumefichua idadi kubwa ya maambukizi yanayosababishwa na madereva wa malori wanaosafiri na kusababisha hatari kwa watu wengine. Wateja wakubwa zaidi kwa madereva wa malori ni makahaba ambao wanaendelea kutangamana nao kila kuchao. La kushangaza ni kwamba tatizo la kucheleweshwa kutolewa kwa matokeo ya kupimwa maambukizi ya korona kunasababisha madereva wa malori kutangamana na wakazi na kusababisha msambao wa ugonjwa.
Unaona foleni venye iko ndefu hapo, unaweza kaa siku 2, mchana mzima, usiku mzima. Kwa hivyo mali ya mkusanyiko sana sana ni huku boda. Sasa ile mambo tunapitia ni nzito sana. Tayari tumewacha gari hapa, tumeenda tumepimwa, tuko na certificate ya corona, tuko negative, lakini bado hata ukiangalia hakuna movement yote.
Kwa upande wao, madereva wa malori wanasema wangali wanajikuta mikononi mwa makahaba licha ya hatari zilizoko kutokana na kucheleweshwa matokeo ya kupimwa kwao.
Lakini ile kitu iko ni kujihadhari sana pia. Hawa wenye wanasikia, wenye wanafanya biashara kama hiyo wajihadhari sana, kwa sababu saa hizi ni hali ngumu sana. Makahaba hata kama wako ni kwa sababu hujui alikuwa na nani jana, leo pia mwingine hujui mwenye alikuwa naye jana alikuwa positive. Sababu ungekuwa ukienda zako ingekuwa mzuri sana. Ukiwa unaenda zako hautakuwa na shughuli kama hii. Sasa ukae kama leo, ukae kesho, si unaona vitu kama hiyo inabadilisha mtu akili.
Lakini hata biashara hii ya kale zaidi duniani inakumbwa na changamoto zake kutokana na chamko la ugonjwa wa COVID-19.
Hii kazi yetu iko na changamoto hii wakati wa sasa, kwa sababu pesa imekuwa ngumu. Hata hii janga la corona imefanya pesa imekuwa ngumu, hakuna pesa. Yaani kazi yetu imekuwa ni ngumu. Kwa mfano nilikuwa napata shilingi 3,000 kwa siku, saizi unapata hata 1,000 imekuwa ni ngumu kupatikana.
Makahaba wanasema wateja wao wakubwa ambao ni madereva wa malori hawalipi vyema kama ilivyo hapo awali. Makahaba huko mpakani wanahimiza serikali kuwakimu, wakisema kwamba malipo duni ya madereva wa malori yanaathiri biashara yao.
Naomba serikali ituangalie na sisi pia, sisi pia ni binadamu, ni ukosefu, maybe saa zingine hujasoma ukafika mbali. Sasa wanaweza tusaidia njia yote ya kibiashara, unaona, watupe pesa, watuangalie na sisi pia venye tunaweza jisaidia tuweze kutoka kwa hii mambo ya ukahaba.
Pia wametaja ushindani kutoka kwa wenzao kutoka Uganda ambao huingia kisiri humu nchini kupitia mpakani, huku wakihimiza maafisa wa usalama kuimarisha doria mpakani. Hali hii inafanywa kuwa mbaya zaidi na mahangaisho ya maafisa wa polisi.
We care for each and every member of the society, including the commercial sex workers. But again, we want to urge them to take extra caution. We are living in an era of HIV, AIDS, and now there's bad one called COVID-19. We've been told not to hug, not to greet by hand. And I think some of the things they do go beyond the two.
Haya yanajiri huku kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri akikanusha madai hayo, akisema serikali imejitolea kuwasaidia Wakenya wote kuhimili changamoto zinazosababishwa na janga la virusi vya korona.